Chungu kimewiva na kwa hiyo sasa ni wakati wa kutangaza matokeo na nimkaribishe msimamizi mkuu Mheshimiwa Spika Tulia Ackson ili atuambie kilichotokea huko ndani. Mheshimiwa Spika, karibu. Mapema bado.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana kwa fursa ambayo ulitupa, lakini pia tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kutuamini na kutukubalia sisi ndio tukasimamia uchaguzi. Pamoja na wasimamizi wenzangu hawa wawili, lakini tumesaidiwa na wajumbe kutoka upande wa secretariat wakiongozwa na Dr. Francis Daudi. Sijui kama yuko hapa ama bado yuko kupanga maboksi. Sogea huku mbele wajumbe wakuone. Dr. Francis Daudi, lakini pia tulikuwa na Alhaji Saad Kusilawe. Asante sana. Tulikuwa pia na ndugu Alex Paul. Asante sana. Tulikuwa na Hussein Mwaga. Asante sana. Tulikuwa pia na ndugu Maktuba Hamis. Pamoja na hawa walikuwepo wale wasaidizi wengine. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana waliotusaidia kukusanya kura, lakini pia kutusaidia kubeba maboksi yote kupeleka chumba cha kuhesabia kura. Mheshimiwa Rais, mbele yako hapa kuna spika kutoka Baraza la Wawakilishi, lakini pia yupo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania ambao tulikuwa tukisaidiana. CCM oye! Sasa niwaletee matokeo ambayo tunayo, kisha tutamkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti ili aweze kumtangaza mshindi. Jumla ya kura zilizopigwa ni 1921. Kura zilizoharibika ni kura 4. Kura halali zilizopigwa ni 1917. Kura za hapana ni 7. Kura za ndio ni 1910. Na hii ni asilimia 99.42. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa wasaidizi hawa watakuja wakukabidhi ili umtangaze huyu ambaye ameshinda. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru msimamizi mkuu wa uchaguzi huu na timu yako yote kwa kutufanyia kazi hii na kwa haraka. Waheshimiwa wajumbe, kama mlivyosikia mpangilio wa kura zilizopigwa, zilizoharibika, zilizosema hapana na zile zilizosema ndio. Matokeo ni asilimia 99.42, na kwa matokeo hayo mkutano mkuu huu maalumu umemchagua Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sasa niwaombe wamsogeze Mheshimiwa Wasira, lakini kabla ya kumpa nafasi kutoa neno la shukrani, naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Comrade Kinana, naye ana neno la kutuambia. Karibu sana.
CCM oye!
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ridhaa yako na kwa kutunza muda, niseme itifaki imezingatiwa. Nimesimama mbele yenu kwa dhumuni moja. Dhumuni lenyewe ni la kutoa shukurani. Ndugu mwenyekiti, umenipendekeza mara mbili kuwa makamu. Mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021 katika mkutano mkuu maalum. Mara ya pili ilikuwa ni tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2022 katika kilele cha kuhitimisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa chama chetu wa uchaguzi. Nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti, kukushukuru kwa dhati kabisa kwa heshima hii ulionipa ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, heshima ambayo nitaendelea kuienzi katika maisha yangu yote. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wenye viti wa chama.
Ndugu mwenyekiti, nimepewa kazi ya kushukuru, na kwa kweli kama nisingeshukuru ningekuwa wa ajabu sana, maana mambo yenyewe wala sio rahisi hivyo, mambo magumu. Unaambiwa njoo leo hii, mimi nimejua leo hii hii. Wakati kamati kuu mnakutana, mimi sikujua mnamzungumza nani. Mimi nilikuwa nimejikalia huko tunakunywa chai na wengine. Halmashauri kuu mimi ni mjumbe, kwa hiyo nikaenda, mkasema kumbe mlikuwa mnanizungumza mimi. Baadaye halmashauri kuu bila ubishi mkubwa ikapendekeza jina langu mbele ya mkutano mkuu. Hayo mambo yote ya siku ya leo tu. Kwa kweli Rais Samia, unajua kuweka siri. Yaani siri umeweka kweli. Yaani watu wote wanashangaa, maana walikuwa na makamu wanafika 7, sasa wewe umeleta mmoja tu. Kazi yangu hapa ni kushukuru. Lakini kabla sijatoa shukurani zangu kwa wote, napenda kutambua kuwepo kwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti ambaye nachukua nafasi yake. Vile vile ningependa kutambua kuwepo kwa Mzee Philip Mangula. Nimemuona hapa kwenye kioo, yuko mahali. Mzee Mangula na Mzee Kinana ndio watangulizi wangu wa karibuni. Kwa kama kuna shule ya kusoma kazi hii, nitaenda kusoma kwao. Kwa hiyo nafurahi kwamba wapo na wameshuhudia maamuzi ya hii leo. Ndugu mwenyekiti, ninataka kutoa shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa imani ya dini yangu, ya madhehebu yangu. Leo ni siku ya Sabato, na sisi wa Sabato tunaamini kwamba Mungu anafanya kazi kupitia kwa binadamu. Akitaka jambo lake anatumia binadamu kulitekeleza. Kwa hiyo ninaamini Mungu amekutumia na si vinginevyo. Kwani mimi nani kati ya wote? Wenye uzoefu tuko wengi humu, CCM ina hazina ya watu. Kama ni uzee, wazee wako wengi sana. Lakini Mungu amesema wewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kukuongoza. Pili, nakushukuru sana mwenyekiti kwa imani yako. Sikutambua imani yako leo, naijua siku nyingi.
kwamba una imani na mambo nayofanyia chama chetu, lakini Mungu alikuwa hajakuongoza. Sasa imani yako imekutana na nguvu ya mwenyewe. Na asante sana Mungu. Nashukuru sana kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, maana wangeweza kubisha wakasema huyu naye. Hawakubisha, maana mlikaa muda mfupi, inaonekana walikubali kwa haraka. Halmashauri Kuu ya Taifa sisemi, maana nilikuwemo, tulikuwa ni ngoma, hivi wamekubali, lakini sikuwa na tatizo nao, maana nami nimo humo, ni wenzangu wale. Sasa waliposema jina linakuja kwenye mkutano mkuu, ngoja niwaambie, mimi nilikuwa nimefurahi sana kuja kwenye mkutano mkuu, maana watu wa mkutano huu zaidi ya nusu nimewahi kusema nao kwa simu katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mimi huwa nasema nao hawa kila mwaka. Nikasema kwa wale ni macomrade, mnipeleke tu, nadhani mambo yatanyooka tu kule. Na kweli nimekuja yamenyooka, na washukuru, asantini sana. Watu 1900, mimi ndio mara ya kwanza napewa kazi ya kuwa makamu mwenyekiti. Watu 1900, watu saba tu wakawa na mashaka, saba tu. Mimi nawashukuru na wale saba kuwa na mashaka, maana hata hivyo, maana ni mara ya kwanza, hata sijafanya hii kazi, labda nitakapoifanya hata wale saba watapungua, labda watabaki watatu, wa mwisho wataishi. Lakini kwa jumla nasema asantini sana ndugu zangu kwa kunipa heshima mlionipa. Sasa ndugu mwenyekiti, nina mambo mawili tu ya kusema mbali na shukrani. La kwanza, kazi ya chama hiki imeelezwa kwenye ibara ya 5 ya katiba ya CCM. Kushinda uchaguzi, kukamata dola ya serikali za mitaa, dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Ndio kazi yetu. Mengine yote yanafuata, lakini kazi ya kwanza ni hiyo. Sasa serikali za mitaa tayari wako wasema huyu haikuwa sawa, haikuwa sawa. Hakuna mtu anaenda mahakamani akashindwa kesi alafu akasema ilikuwa sawa. Watu wote huwa wananungunika, ni kawaida tu. Kwa hiyo mimi nasema serikali za mitaa tumefanya vizuri sana. Sasa kazi tulionayo ni kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Na ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu wanasema kanzu ya Ijumaa inafuliwa Alhamisi. Siku hizi wamebadili kwa ajili ya matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, wanasema tufue Jumatano. Sasa Jumatano imeshapita, tumefua tukachukua serikali za mitaa. Sasa tuko Alhamisi kuelekea Ijumaa. Sasa tuandae kanzu, ikifika Oktoba kazi ya kuchukua dola inakamilika, tunakamata na tutakamata dola. Tusikamate kwa nini? Maana unakamata dola kwa kura, na kura zinapigwa kwa kutekeleza ahadi. Hivi sasa tunaenda kuomba kura. Sisi tumejenga zahanati kila mahali, tumejenga shule kila mahali, tunatua ndoo wakina mama kichwani kila mahali. Alafu na miradi ya kitaifa tuliambiwa baada ya marehemu Magufuli kututoka akakabidhiwa Rais Samia. Sasa reli mpaka Dodoma, na reli ile na wakandarasi mpaka Kigoma. Kuna daraja linaitwa la Magufuli kule Busisi linakamilika.
Kuna bwawa la umeme linakamilika. Sasa tushindwe kwa sababu gani? Mimi nawauliza, maana mimi sio mimi, sisi wote, mimi pamoja na nyinyi na mwenyekiti wetu, tunashindwa kwa sababu gani? Kama hivyo ndivyo, twendeni tukashinde basi sasa. Maana sababu za kushinda tunazo, na nia ipo, na uwezo tunao. Hiyo ndio wito wangu baada ya nyinyi kunipa hii kazi, ndio naanza hivi sasa hiyo kazi. La mwisho, la pili, nataka dunia ijue na Watanzania wajue, wana CCM na wasio wana CCM, chama chetu ni chama cha umoja. Chama chetu ni chama cha amani. Chama chetu ni chama cha maendeleo. Ndio ajenda zetu. Tunapewa nchi tufanye maendeleo, lakini huwezi kufanya maendeleo bila amani. Tunapewa nchi ili tuweze kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama hakuna amani. Sasa mwenyekiti wetu ana philosophy inaitwa Foara, na mimi kama msaidizi wake sasa nataka nimwambie hapa hapa, kazi tutakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano. Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii. Tunaridhiana na jamii, na jamii ina wadau wengi, ina viongozi wa kiroho wa dini, ina mashirika yasiyo ya kiserikali, ina jamii za kimataifa zinazoishi hapa. Wote hao ni wadau, tutasaidiana nao katika maridhiano, kwa sababu sisi ni chama cha amani. Kama wewe una chama chako ambacho kinataka vita, sisi tutazungumza na wewe kwamba huko hatuendi. Sisi chama cha amani, maana amani ndio msingi wa maendeleo. Kwa manufaa ya Watanzania wanaotaka kunifahamu vizuri, niwaeleze kwamba mwaka 1970 kwa mara ya kwanza kabisa nilichaguliwa kuwa mbunge nikiwa na umri wa miaka 25 katika jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda. Wakati huo nilikuwa natokea katika wilaya ya Geita ambayo mimi nilikuwa katibu mtendaji wa TANU wa wilaya. Na wakati huo Geita ilikuwa wilaya moja tu ambayo sasa ina wilaya tatu: wilaya ya Nyang'hwale, Sengerema na Geita yenyewe. Huko ndiko nilikofanya kazi ya TANU, na kabla sijafanya kazi hiyo nilikuwa nafanya kazi katika idara ya maendeleo ya jamii, na nilifanya kazi katika wilaya ya Ukerewe katika kijiji kinaitwa Muriti, tarafa ya Ilangala. Kwa hiyo hapa Mwanza ni mahali pa historia yangu, kama ilivyo Bunda, kama ilivyo Mara. Mara nilizaliwa na Mwanza nilianzia kazi. Kwa hiyo yote ni historia. Mwaka 1973 Mwalimu Julius Nyerere aliniteua kuwa waziri mdogo wa kilimo nikiwa na umri wa miaka 27. Huwa mara chache ninatania na kusema kwamba Mwalimu alivuruga sana ujana wangu, kwa sababu katika umri wa miaka 27 ungeliweza kwenda katika mahoro ya dansi, lakini yeye akanifanya niwe waziri.
Kwa hiyo nikapunguza sana kasi za ujana na kuanza kuitumikia taifa letu. Mwaka 1975 Mwalimu Julius Nyerere aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 30. Mwaka 1982 mpaka 85 Mwalimu aliniruhusu niende katika kufanya kazi katika ubalozi wa Tanzania huko Washington DC, lakini vile vile alinijalia na kunipa fursa ya kwenda kupata elimu ya juu katika vyuo vikuu, na namkumbuka sana kwa sababu alinilipia gharama zote za kusoma katika vyuo vikuu ambako nilipata degree 3. Nilifanya kazi katika ubalozi na namshukuru sana Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa mwalimu wangu kwa mambo ya nchi za nje, nikiwa nafanya kazi na yeye akiwa balozi wetu hapo Washington DC. Mwaka 1987 nikiwa nimerudi nyumbani, Rais Hassan Mwinyi aliniteua kuwa naibu waziri wa serikali za mitaa na vyama vya ushirika, na nikarudi nyumbani. Ni hiyo ilikuwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 85 ambao nilichaguliwa tena kuwa mbunge katika jimbo la Bunda. Mwaka 1989 hadi 90 Rais Ali Hassan Mwinyi aliniteua kuwa waziri kamili wa kilimo na mifugo. Na mwaka 90 hadi 91 Rais Ali Hassan Mwinyi aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Na kila nilipofanya kazi za ukuu wa mkoa huko Mara na Pwani, nilikuwa vile vile katibu wa chama au cha TANU au cha Mapinduzi katika mkoa husika. Mwaka 2005 mpaka 15 na mpaka napoongea hapa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete amenishirikisha katika serikali yake, na mimi nataka kutumia platform hii kumshukuru sana kwa imani yake kwangu. Rais Kikwete kila alipobadilisha serikali katika mazingira yoyote yale, bado aliniteua, na kwa miaka 10 sikupata kuondolewa katika baraza la mawaziri. Sina sababu ya kutoamini kwamba rais alikuwa anaridhika na kazi zangu, vinginevyo alikuwa hana sababu ya kunibeba ikiwa nilikuwa mzigo. Shughuli hizi chini ya marais wa awamu zote 4 umenipa uzoefu mkubwa na masuala ya kitaifa na kimataifa na kuniwezesha kuifahamu vyema nchi yetu. Mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache wanaoijua Tanzania ya jana, wanajua Tanzania ya leo na wanaozungumza habari ya Tanzania ya kesho.
Kwanza kwa ujumla wake mkutano umeandaliwa vizuri sana. Ni katika mikutano ambayo kama ulivyoona ina hamasa kubwa, maandalizi ni makubwa, shamra shamra kubwa. Siwezi kufananisha na mkutano mwingine wowote uliopita. Kwa kweli umetia fora. Lakini kubwa ni kwamba unaona utulivu wa chama chetu. Tumekutana kujaza nafasi wazi, lakini utulivu ni mkubwa sana. Na bahati nzuri chama hichi kimethibitisha kwamba kina makada wazuri. Utaona mwenyekiti amependekeza jina ambalo naamini kura zote zitampa. Tumepata mtu ambaye ana uzoefu na chama chetu. Mwanasiasa mzuri ni yule mwenye uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Wasira ni bingwa wa hilo. Lakini Wasira ni mtu mkweli. Hilo jingine, Wasira kukwambia umevaa vibaya haoni shida, tena usoni kwako. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepata mtu ambaye atakipeleka chama chetu mbele na atatuvusha salama kwenye uchaguzi.
Umehudhuria mikutano mingi sana. Mkutano huu una tofauti gani na mikutano mingine iliyopita?
Mkutano huu umeandaliwa vizuri, umezingatia mahitaji ya wakati, kwa sababu wakati huu ni wakati wa teknolojia, hasa TEHAMA, Naona sisi tuko Dodoma, lakini mikoa mingi imeunganishwa hapa. Lakini pia utaona branding. Ni vizuri mkaliona hili. Branding ni kubwa sana. Kuanzia mabasi yale ya wajumbe, pikipiki zilizomleta mwenyekiti, magari, wajumbe walivyovaa, maandalizi ya ukumbi huko barabarani. Hii ni tofauti kubwa sana na ni mapinduzi makubwa. Zamani hatukuzoea kuona hayo. Tulikuwa tunaona tukipamba tunapamba kwa maua ya kawaida. Leo the branding is super. Hata mimi mwenyewe wamenishangaza. Naam? Alikuwa anatajwa kwa sababu tunajuana ndani ya chama hichi. Kwa hiyo unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. So niseme kwamba tumepata mtu sahihi kwa mazingira sahihi na mahitaji sahihi.
Binafsi wewe unafikiria historia yako binafsi.
Bahati nzuri, kama mtakuwa mnakumbuka, nikiwa katibu mwenezi niliwahi kuzunguka mimi na mzee Wasira. Na nilikuwa nampenda kwa sababu ilikuwa ukitaka mtu wa kupiga punch anapiga punch za maana. Mimi napenda punch. Wao wakipanda na punch na sisi toni yetu ipo na punch yetu ipo. Kwa hiyo we got someone who can do that.
Upande wa pili wanapanda na panchi kweli kweli, unaonaje?
Kwa Wasira watatoka jasho tu. Wasira hageuki kuuliza ajibu nini, ana uwezo wa kujenga na kubomoa hoja.